Wakati mmoja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Madina, kulitokea kisa maarufu sana. Kisa hichi alituhumiwa Mama Aisha, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alituhumiwa kwamba ametoka nje ya ndoa yake. Wanafiki wakaandaa misheni moja nzuri sana, wakamtuhumu vizuri sana, wakambabatiza njiani. Wanatoka kwenye pahala fulani, kulikuwa na shughuli inafanyika, alibaki njiani, wakamkuta na mtu mwanamume ambaye alikuwa anafuatilia watu wanaotupa vitu njiani, wanaopoteza vitu, wanaoacha vitu njiani. Wakamkuta yeye alikuwa ametoka kidogo kwa ajili ya haja, wakakuta wanafuatana naye yule bwana, wakasema ehe, sisi tulikuwa tunawaambia huyu mwanamke ni malaya, si unaona bwana wametoka kwenye mapori humo na huyu bwana huyu. Wakaivumisha ile, wakaipublish ile. Kama unavyojua mambo ya udaku, mambo ya udaku shekhi, kila mtu anayapenda kuyasikia. Maana yake yanamdhalilisha mtu mkubwa, mtu mnamheshimu, au mtu ambaye ana wafuasi, kwa ajili ya kumtengua yule wafuasi wake au kumchafua ili nyie mpenyeze agenda zenu. Wale wanafiki wakamchafua mtume, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kama binadamu ikamgusa, lakini aya 13 zilikuja zikamsafisha Bibi Aisha. Lakini katika watu waliovumisha hiyo habari kuna kijana mmoja anaitwa Mustah bun Athatha. Huyu Mustah bun Athatha ni ndugu wa Abu Bakar Siddiq, ambaye ndiyo baba mzazi wa Aisha binti Siddiq, as-Siddiqa binti Siddiq. Yani ni ndugu yake, ni mtoto ndani ya familia. Mustah bun Athatha. Kibaya zaidi, huyu Mustah bun Athatha alikuwa analelewa, anatunzwa, anahudumiwa na Abubakari maisha yake, kuanzia nyumba, mavazi yake, chakula chake, tiba yake, yani mambo yake yote, mahitaji anayasimamia Abubakari, kwa sababu alikuwa na uwezo na alikuwa ni mtu mwenye imani na huruma. Akamwambia bwana, wewe ishi tu, mimi mpaka utakapojitegemea ndio utaendelea. Yule kijana pamoja na yote hayo akamzunguka Abubakari, akajiunga na wale wanafiki, na yeye akawa anapublish, mimi niliwaambia yule ndugu yangu, yule dada yangu mimi ni malaya, mimi nilikuwa nawaambia kila siku. Na wewe Athatha ambaye unatunzwa na Abubakari, yule ndugu yako. Abubakari lilimshika, lilimgusa sana, lakini mwisho wa yote ilishuka aya inasema hivi, inasema kwamba wa intafu watasfahu fahuwa khairun lakum ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum inna Allaha ghafurur rahim. Mkisamehe na mkafuta kabisa, yani amkubeba kile kitu mkafuta kabisa bila hata kuzungumza tena, yakawa imefutika kabisa mambo hayo, hiyo ni kheri kwenu. Je, nyinyi hampendi Mwenyezi Mungu awasamehe? Hamtaki Mungu awasamehe? Kama unataka Mungu akusamehe, basi na wewe wasamehe wote waliokukosea, wote wanaokuzunguka, utakuwa umetoboa, utakuwa umepata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Sasa namalizia hadithi yangu hii ambayo nimeiweka mezani. Kwa nini nimeileta hadithi hii? Nihnu fi ashr sani min Ramadan, ashr al-ghufran, ashr al-maghfira. Sisi tunajigamba, tunajidai, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tupo kwenye kumi la pili la Ramadhan, kumi ambalo ni maarufu ni kumi la msamaha. Jamani, naomba niwaambie, niwatangazie, hakuna atakayesamehewa kwenye kumi hili la Ramadhan kama mwenyewe hana tabia ya kusamehe. Kama yani kumi hili limekuja, msamaha ni mpaka wewe kwanza jicheki, jitathmini, jichunguze, jiangalie, fikiria, kumbuka nani hujamsamehe, nani bado unaona kwamba hapana, mimi siwezi kumsamehe. Kama bado wapo watu wa sampuli hiyo, kumi litapita mpaka mwisho. Leo siku ya 12, bado siku 8, haupati msamaha wa Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhul majid mpaka kwanza wewe usamehe yale ambayo yamekukwaza kwa ndugu zako, kwa rafiki zako, watu gani, bila kujali ni Muislamu ama sio Muislamu.